Tunaenda hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo Saida Swaleh aliwasili pale kutizama jinsi hali ilivyo. Saida, pengine utupie taswira tu kwa jinsi mambo yalivyo kwa sasa tangu wapokee manusura.
Naam, Isabella, shukran sana na kupokea. Niko hapa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo nimepata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti, mkurugenzi mkuu wa hospitali kuu ya Kenyatta Bwana Richard Lesiyampe, ambapo ametuthibitia kwamba wamepokea majeruhi 34 kutoka mashambulizi hayo. Kwa sasa watatu kati yao wameshapelekwa katika chumba cha upasuaji ili kuzuia damu ambayo inaendelea kutiririka kwa baadhi yao, na tayari hospitali kuu ya Kenyatta imefungua wodi moja hususan ili kuwashughulikia waliopata majeraha madogo na wale ambao wameteketea. Kulingana naye Bwana Richard anasema kwamba tayari wengine wameshapelekwa kwenye chumba cha upasuaji na wengi kati ya watu waliofikishwa hapa wamepata majeraha ya usoni, wengine majeraha ya miguuni, na baadhi yao pia wamechomeka kifuani na hata mikononi.
Naam, Saida, kulikuwa kuna jamaa wanapiga mayowe pale Eastleigh wakisema hawaoni wenzao, pengine familia hizi zishawasili katika hospitali hii ya Kenyatta.
Naam, ndio tumeona kwamba kuna wasamaria wema wengi wamejitokeza kufikisha wale waliojeruhiwa katika eneo lile la Eastleigh, huku shirika la St John lile la shirika la Msalaba Mwekundu likishirikiana ili kuwafikisha wale watu waliojeruhiwa moja kwa moja hadi kwenye hospitali kuu ya Kenyatta.
Naam, shukran Saida Swaleh ukiendelea kutukusanyia taarifa katika kituo cha hospitali cha Kenyatta.